Kwa hivyo tuangalie kuakifisha, si ndio? Tulikuwa tumefika pale kwa kuakifisha. Na tunarudia tu kuakifisha alama ya mkato na nukta mbili kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafanya. Tulikuwa tumeshafanya. Kwa hivyo alama ya mkato au koma hutumika kwanza, hutumika katika orodha, si ndio? Mfano pale ninataka kukuandika insha, mashairi na hotuba. Si unaweka pale koma moja. Pili, koma hutumiwa kutenganisha vifungo vya maneno katika sentensi ili ileweke vyema. Kwa hivyo kama sentensi ni ndefu sana, hivyo huwa napenda uelewe hapa, inapaswa kwa kutenganishwa kwa kutumia alama ya mkato au koma. Ukitaka kushinda mtihani, lazima ufanye bidii masomoni. Tatu, alama ya mkato hutumiwa kuondoa utata katika sentensi. Kwa hivyo hapa inatumiwa kudhihirisha maana ya sentensi zaidi. Hakika ninakwambia, koma, leo nitakuwa nawe wapi? Peponi. Au ya pili, hakika ninakwambia leo nitakuwa nawe peponi. Kwa hivyo angalia koma hizo mbili mahali zimewekwa. Ya kwanza ina maana kuwa anasisitizia kuhusu yale anamwambia kuwa leo hii atakuwa naye wapi? Peponi. Alafu ya pili inatilia mkazo kuwa leo ndio anamwambia maneno hayo, si ndio? Leo ndio anamwambia nini? Maneno hayo. Nne, hutumiwa kubainisha vina vya kati katika mashairi ya Aruthi. Vina vyote vya kati hubainishwa kwa kutumia koma. Si umeona ule ubeti? Ulikuwa wanipenda, koma, ilikuwaje? Leo wanipondaponda, koma, imekuwaje? Umefika njia panda, koma, ulifikaje? Wanitupa kama ganda, koma, wanitupaje? Kwa hivyo tusome sote huo ubeti. Ulikuwa wanipenda, leo wanipondaponda, imekuwaje? Umefika njia panda, wanitupa kama ganda, wanitupaje? Nilikuwa mtu kwako, nimekuwaje? Nimekuwaje
Nimekuwaje? Umeniita mbwa koko, niitikeje?
Kwa hivyo ukiangalia wale washairi wanatumia alama ile ya mkato au ile koma kubainisha vina. Utaona anabainisha vina vya kati. Ni kwa sababu tu ubeti huu mwisho una kiulizi, lakini wakati mwingi pia mwishoni kuna kuwa na koma. Pia alama hii ya mkato au koma hutumiwa baada ya alama je katika usemi ambao unakusudiwa kama nini? Swali. Kama kuna je mahali, baada ya je unapaswa kuweka nini? Koma. Na ndio maana kuna ule mfano pale, je, rais atastaafu baada ya kutawala kwa miaka mingapi? Unaona baada ya je kuna koma. Kwa hivyo inawekwa pale ile alama ya mkato. Na mwisho, badala ya kurudia rudia neno katika sentensi unaweka koma. Walinzi hufanya kazi sana. Mchana huchunga maduka, usiku hulinda benki na kuamka asubuhi huamka mapema. Kwa hiyo badala ya kushinda ukirudia rudia walinzi, unaweka alama ile ya mkato. Walinzi hufanya kazi sana. Walinzi mchana huchunga maduka, walinzi usiku hulinda benki na huamka asubuhi. Walinzi huamka mapema. Badala ya kurudia rudia lile neno unaweka nini? Alama ya mkato. Si ni sawa? Kisha tuvuke tuzungumzie nukta pacha. Pia nukta pacha huitwa alama za koloni. Kwanza hutumiwa baada ya neno au kifungu cha maneno kinachofuatwa na maelezo au ufafanuzi. Kwa hivyo kama sentensi upande wa kwanza, ukiangalia kuna upande wa kwanza na wa pili wa sentensi.
Kama upande wa pili wa sentensi unaelezea kipande cha kwanza cha sentensi, unapaswa kuweka nukta pacha. Tusome ile sentensi alipofika Nairobi.
Alipofika Nairobi alikutana na wafuatao: shangazi, mjomba, babu, nyanya, shemeji na binamu.
Sinaelezea wale ambao walikutana nao. Kwa hivyo sehemu ya pili inaelezea sehemu ya kwanza. Sentensi ya pili hapo.
Usipotee njia bwana, pita kushoto, vuka ng'ambo ya mto, kisha upinde kulia.
Vizuri sana. Pili, nukta pacha hutumiwa katika kukamilisha jina la mada. Kwa mfano, hata nafikiria kukamilisha jina la mada, yani unaelezea ile mada unazungumzia au ile sura ya maandishi unazungumzia. Tusome mifano ile tafsiri ya Kiswahili.
Tafsiri ya Kiswahili. Umuhimu wake katika vyombo vya habari. Mashujaa wa Kenya. Dedan Kimathi.
Aya tatu, hutumiwa baada ya kuandika jina la mhusika katika tamthilia au drama. Wakati mwingi hata si katika tamthilia, hata katika mazungumzo. Ukiandika mhusika katika mazungumzo na tamthilia, kumbuka tutasoma ile tamthilia ya nini? Ya Bembea, unaweka koloni. Kwa hivyo tusome hapo mwalimu.
Mwalimu, kwa sababu umepatikana umeficha dawa za kulevya kwenye mkoba wako wa madaftari, utafukuzwa shuleni. Mwanafunzi: naomba radhi mwalimu, ni Juma ndiye aliyenifunza haya yote, sitarudia tena.
Haya pia koloni hutumiwa wakati wa kutenganisha tarakimu, kama vile kutenganisha saa na dakika au dakika na sekunde. Paul Tergat,
Paul Tergat alikimbia mbio kwa saa
1 dakika 30 sekunde 8. Kwa hivyo ni saa 1 dakika 39 na sekunde 8. Tuanze tena Paul Tergat.
Paul Tergat alikimbia mbio kwa saa 1 dakika 39 na sekunde 8. Yaani Paul Tergat alikimbia mbio kwa saa 1 dakika 39 na sekunde 8.
Haya, kwa hivyo ni kutenganisha tarakimu wakati unatenganisha nini? Dakika na nini? Na sekunde. Pia kuonyesha uwiano baina ya nambari, kuonyesha, utasema tu kuonyesha uwiano, si unaona hapo? Aha. Na mwisho kuonyesha sababu ya tendo au tukio, yaani kwa nini tendo limetokea hivyo. Tusome ule mfano.
Carol ameshindwa na masomo kabisa. Amekuwa na marafiki wabaya. Kutenganisha sura.
Kwa hivyo Karo ameshindwa na masomo kabisa, amekuwa na marafiki wabaya. Kwa hivyo unatenganisha tendo na tukio. Nafikiria hii pia ni ile kama ile ya maelezo ya zaidi. Kipande cha pili kinakuwa ni maelezo ya kipande cha kwanza. Saba ni kutenganisha sura, aya au vifungu vya maandiko matakatifu kama vile Biblia na Kurani. Kwa hivyo hapo unaona ni Mathayo kifungu cha 6, si ndio? Mstari wa 9 hadi wa 33. Pia Almaida kunatoka mstari wa 9 hadi wa 100. Kwa hivyo ni kutenganisha sura, aya au kifungu vya maandiko matakatifu. Kwa hivyo tuangalie zoezi. Iweke alama ya mkato pahali mwafaka katika sentensi hizi. Alizuru Zanzibar, Japan na Namibia. Kwa hivyo
Alizuru Zanzibar, Japan na Namibia.
Vizuri. Alizuru Zanzibar unaweka koma au mkato, si ndio? Japan unaweka mkato, si ndio?
Au koma, kisha una Namibia, baada ya Namibia unaweka kitone. Hiyo sentensi haikuwa imekamilika. Ilikuwa inapaswa alizuru, imeishia hapo, si ndio? Aha. Sentensi ya pili. Naam.
Togo, Ujerumani na Uholanzi ni nchi nzuri.
Vizuri. Togo, alama ya mkato. Ujerumani na Uholanzi ni nchi nzuri. Kwa hivyo unaweka sehemu moja tu baada ya Togo, si ndio? Tatu. Naam.
Alinunua maembe, machungwa, parachichi, malimau, tuguja na tofaa.
Vizuri. Alinunua maembe, unaweka koma, parachichi, koma, malimau, koma, tuguja na tofaha. Ulifika. Naam.
Ulifika nyumbani saa 7 usiku, ukaingia bila kubisha.
Kwa hivyo umeweka koma wapi? Baada ya saa 7 usiku ndio unaweka alama ya mkato. Alama ya mkato unaweka baada ya saa 7 usiku. Kwa hivyo baada ya neno usiku ndio unaweka alama ya mkato. Swali la pili, itumie nukta pacha ipasavyo katika sentensi hizi. Nani atafanya swali la kwanza? Kwa hivyo umeambiwa soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa hivyo unasema soma Mwanzo, na Mwanzo inapaswa kuanza na herufi kubwa, si ni kitabu cha Mwanzo? Alafu unaandika 1, unaweka koloni nukta mbili na unaandika 12 words, si ndio? Mwanzo hivi. Kwa hivyo umeambiwa Mwanzo sura ya kwanza, si ndio? Mstari wa 12, si ndio hiyo? Hivyo. Kwa nini umenyamaza? Uliandika hivyo? Unapaswa kuwa uliandika hivyo. Kwa hivyo, ulifanya ya kwanza peke yake? Haya, kwa hivyo fanya ile ya pili, fanya ile ya pili ndio nione kama umeelewa. Si ni sawa? Haya, tufike pale.